All the way kutoka plus 254 Kenya, anaitwa GiDi Kocha aka Jini. Tuko naye live kwenye kipindi. So coach, karibu sana kwenye show, na unajisikiaje kupata nafasi ya kuzungumza mawili matatu na mashabiki zako kutoka Rwanda?
Kwanza nafurahi sana kuwa na Wanyarwanda huku, maana mji mzuri, watu wazuri, na pia mara ya kwanza kuwa nao kwenye show kama hii, nashukuru sana.
Okay, nice. Kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kukusikia ama kukusikiliza, amtambue Gidi Kocha kama ni mtu wa aina gani?
GiDi Kocha ni msanii mkubwa sana ambaye pia anahusika na mambo ya fitness, eh?
Okay.
Apart from kufanya mziki, huyu ni mwanaspoti ambaye tunasaidia watu kuishi maisha mema hapa nje, so lifestyle is important, na pia mziki ni kitu ambacho tumeingia ambacho kinatuweka level nyingine.
Okay. Ngoja kwanza nianze katika jina lako la Gidi Kocha aka Jini. So hili jina lina maana gani na lilikuja kujaje, pia ukaamua vipi kulitumia kama jina ambalo lina brand kazi zako, Gidi?
Aha, nashukuru sana. GiDi Kocha, kwanza Gidi ni jina langu kama Gideon, tukaiweka kwenye short form kama Gidi.
Okay.
Kocha ni kazi ambayo unafanya ama health and fitness trainer, so kocha ni trainer. So nikaja pia sasa nikawapa jina lingine ambalo hamjalisikia inaitwa Jini.
Okay.
So Jini unajua haiwezi kufa, na jini ni vitu ambayo inafanya vitu vya kiajabu, ila kwa urefu wa jini pia tunaimaanisha kama Jesus is never intimidated. So kwangu mimi niliweka kwenye short form, maana mimi naamini sana kuna Mungu na dunia hii pia mahali tunaelekea kuna mambo mengi ambayo tunastahili kuyafanya ndo tukue kama sisi.
Okay.
So ndo maana nikajiita Gidi Kocha aka Jini.
So naweza kusema kwamba Gidi umefanya kazi nyingi sana tu. Kwa sasa una ngoma mpya ambayo inaitwa Love. So nimejiuliza hivi imekuwaje mpaka ukaamua kuachia ngoma hiyo, Gidi?
Mapenzi ni kitu cha ajabu, unajua watu wanapitia vitu vingi kwenye maisha. So nilikaa chini nikaleta huu mziki, maana pia ulikuwa unaniguza personal kidogo, maana mambo ya mapenzi huwezi ukayaelezea yakatosha.
Okay.
So utunzi tukaangalia, kulikuwa na pia muda ambao ulikuwa wa mapenzi ambao ni Valentine time, na mziki ulikuwa unaingiana na huo muda, tukasema basi wacha tukawafurahishe wengi wakausikie, na pia message ikawa nzito kwenye ndoa, wapenda nao hadi sasa hivi tunashukuru.
Okay. Yeah, nice, nice. Nimejitahidi kutembelea akaunti yako ya YouTube, nikaona baadhi ya ngoma zako, ila nimegundua kitu kimoja hivi kwamba kila unapoachia ngoma yako mpya haukai sana bila kuachia track nyingine. Ikanionyesha kwamba katika ufanyaji kazi wako we ni mtu wa bidii sana. So hii speed ya kuachia ngoma bila kukaa sana ama bila kupoteza muda sana inatokana na nini, Gidi?
Unajua kama una talanta, vitu vingine havina muda.
Okay.
Ngoma ni nyingi ila wakati ndo unatuma saa ingine tunazuia vitu kutoka. So mi na ngoma nyingi sana, ni kazi yangu ni kufanya watu wasikie, wakasaidike, na watu pia wawe na muda ambao utakuwa mzuri kwa wao wenyewe kuenjoy kazi yangu. So kazi yangu siitoi na siangalii muda wa kuitoa. Kazi yangu naitoa saa zile nafikiri kuna kitu chochote ambacho kinastahili kurekebishwa kwa jamii kupitia kwa nyimbo zangu. So zangu hazina muda, zangu ni kutoa wakati nasikia kwamba inastahili ikatoke pale nje.
Wow, nice. Twende kidogo katika peji yako ya Instagram ambayo unaitumia. Kwenye bio yako umesema kwamba we ni King of Love Songs in Africa. So nikajiuliza huu uking umekujaje? Je, kwa mashabiki zako au ni wewe mwenyewe kuamua kujipa taji hilo?
Unajua King ni mtu ambaye ametawala, unajua, na tukiangalia system ambayo wasanii wengi wanatoa kazi zao kidogo ina utofauti na yangu. Maana mimi kama Gidi Kocha naandika vitu kupitia kwa maisha ambayo tunaishi sasa hivi, na wengi na experience ambayo nimeipata kwenye maisha. Lakini unapata wengi wa wasanii nyimbo ambazo wanafanya ni kupitia kwa vitu ambavyo wanaambiwa. So kwangu mimi ndo maana nasema mimi ndo King of Love Songs in Africa. Hamna mwingine kabisa. Na kama kuna mwingine hebu nitajie nisikie, maana hakuna kabisa. Yaani hao wengi Kazi yao si rahisi hivyo ikafanana, ni vitu tofauti.
Yeah, true.
Unajua kutawala mitaa si wewe mwenyewe unajipa jina, ila watu ambao wanakushabikia ndo wanakupa jina ambalo unalifurahia na unalichukua toka hapo. Mi nimepiga show nyingi sana nje ya country yangu pia na nje pia huku kwenu pia, ndo unasikia watu wakisema king, unachukua king, maana kila mtu ni mkubwa mahali, hata wewe mwenyewe ni king mahali ambapo upo, so inalingana unalipelekaje hili jina na kwa viwango vigani.
Okay. Asante. Okay, nimeipenda sana hii, nimeipenda sana hii. So Gidi, nikulete kidogo nyumbani. Je, ulishawahi kufika Rwanda? Na kuna wasanii wa Rwanda labda unawafahamu na ungependa one day, siku moja ufanye nao kazi?
Rwanda nimefika, ila nimekuja kwa shughuli tofauti, si za mziki. Kwa mziki ni mara ya kwanza, na wasanii wengi sana Rwanda nimeona wanafanya kazi nzuri, na siwezi taja mmoja, ila nawajua wengi, na kwa viwango vyao kuna ambao tayari tushakubaliana kufanya kazi pamoja, lakini mikakati kwanza ndo tunaweza kuzieka, tusije tukafanya kazi ama tusije nikawataja bado kama hatujaweka mikataba. Lakini ndio wako wengi ambao nafanya nao kazi na wako wengi ningetamani fanya nao kazi, maana Rwanda nimeona wasanii wa Rwanda ni wakali sana, yani competition iko juu, na naomba nikafika hivyo viwango ama tukavifanya hiyo kazi sisi wote pamoja. So kwangu mimi wacha tuweke mikakati, afu toka hapo nitakuja hapa bado na nipeane live story about the same thing. So hapo nashukuru.
So kwa kumalizia, ni kipi labda ungependa kushare kwa fans wako na utukumbushe kidogo media account zako ambazo unazitumia, na tukushukuru sana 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 kwa muda wako Gidi Kocha.
Kwa mafans na pia kwa wasanii na kila mtu ambaye anasikiza show, kwangu mimi nasema never wait for your second chance to make your first impression. Yani ina maana ukiweza kupata kitu ambacho uko nacho na kinaweza kukusaidia, tafadhali sukumana nacho, maana hakuna mzuri na hakuna mbaya.
Okay.
Chochote kile unakifanya kwenye bidii, hicho ndo kitu cha maana kitakuinua kutoka viwango ambapo uko mpaka kwa viwango vingine.
Okay.
Na kwa mafans naomba pia wazidi kutusapoti.
Okay.
Mimi kama Gidi Kocha utanipata kwenye Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, yani kila mahali kwa digital platform tafuta Gidi Kocha, yani GIDIKOCHA. Unajua, na nickname pale tafuta Jini. Jini mwenyewe utapata kazi zetu pale, utafurahia na pia utatusapoti sisi wenyewe.
Okay.
Tunashukuru sana. Nitapeleka pia salamu zao kwingineko ambako niseme nilipokelewa vizuri Rwanda na niko salama, nashukuru.
The Big Friday Live.